Naitwa John Kay, natoka Australia.
Yes.
Nimekuja Tanzania kufanya movie na Duma.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda pengine mazingira unayaonaje ya filamu kwa soko la Tanzania?
Mazingira yako vizuri sasa hivi, lakini nadhani hii movie ambayo tutafanya kila mtu ataijua na itajulikana hapa na Burundi, Congo, Kenya hata na Australia wataijua.
Labda utacheza kipande gani?
Kuna character mmoja ambayo nitacheza, mtaiona tu, iko secret lakini mtaiona.
Kitu gani kimekuvutia mpaka ukakubali kufanya filamu na Daudi Michael Duma?
Unajua kuwa msanii sio kuwa na sura nzuri. Kama nataka kuwa msanii mzuri sio kama nakuwa na sura nzuri, ni ile kazi ambayo unafanya ambayo inasababisha watu wanakujua na watu wanakupenda. Sasa Duma ni mtu ambao anafanya kazi vizuri, anajituma sana na vile vile anasaidia wasanii wengine. So that's what inspired me to do a movie with him.
Tumeona wasanii wengi wa Tanzania wanatumia sana Kiswahili, Kiingereza katika filamu zao.
Yeah.
Pengine wewe tunaona unazungumza Kiswahili fasaha, una wito gani kwa wasanii?
Anajitahidi, najitahidi. So lakini English is like international. English ni lugha ya internet ya the whole planet. So lazima to mix a little bit with it so watu wengine wasikie.
Sawa.
Yeah.
Katika kuangalia soko la filamu la Tanzania, umeona kitu gani ambacho kinapungua, na ukiwa kama ni mtu unakuja kucheza tena katika soko hilo unataka kuja kukiongeza ambacho umeona kimekosekana kwa waliopo?
Soko ya Tanzania katika filamu iko pale, lakini it's not selling like haiko inauza kama Nigeria wanauza films. Unaona? Sasa tukifanya hii movie na Duma na nimeshafanya movie na Van Vicker, sasa hii movie ambayo nataka kufanya watu wataijua, hata West Africa wataijua na wataanza kuzinunua, na tunataka kuleta market ya Nigeria ifike hata hapa Tanzania ili tuweze kuuza movie zetu internationally.
Soko letu labda linachukuliwaje kwa upande wa Australia, labda kabla ya kurudi Burundi?
Australia wanapenda sana movie za huko, unajua, kwa sababu watu ambao wako Australia wengine wanatoka Burundi, Tanzania, Congo, lakini wote wanaongea Kiswahili na kama unavyojua East Africa, kama naweza kusema kama capital city ya East Africa itakuwa Tanzania. Watu wote ambao wanaishi East Africa wanaongea Kiswahili, na hizi ndio movies sisi tunaangalia huko Australia.
Okay.
John, ulisikika ukizungumza kwamba tangu marehemu Kanumba afariki hakuna mtu ambaye ameweza kureplace nafasi ya Kanumba. Sasa unahisi ujio wako unaweza kuliibua tena soko la filamu kama ilivyokuwa zamani?
Ndio, kwa sababu marehemu alikuwa anacheza vizuri na ametufundisha na tumepata yale mafundisho ndio tutaendeleza, na of course I can say yes.
Okay, na why Duma?
Why Duma? Kwa sababu kama nilivyosema ni mtu ambao anajituma sana, he's been working very hard, na kama all of you are here ni kwa sababu ya yeye, hii yote ndo ameandaa.
Nje ya Duma ni msanii gani mwingine unatamani kufanya naye kazi kwa hapa Tanzania?
Wapo tu, lakini nitaizungumzia hiyo baadaye.
Unazungumziaje mapokezi haya?
Vizuri sana, nawapenda. Ndio, nawapenda ni wote mmekuja hapa, asante sana.
Unauzungumziaje utawala wa Rais Magufuli?
Siwezi kuzungumzia hiyo, hiyo ni politics.
Karibu sana.